Yale maisha ambayo nilikuwa nayatamani nikiwa mdogo nimeshayapata. Kwa sababu mimi nimetoka kwenye maisha ambayo ukienda saluni kunyoa nywele, yani umeenda saluni kunyoa nywele, kabla kinyozi haja kunyoa anakusukua hivi kichwani, yani anatikisa hivi kichwa. Sasa sisi ndo wale watoto ambao unga unatoka kichwani na uelewi huku kichwani ulikuwa unatokaje unga. Sio, umenielewa? Sisi ndo watoto ambao tumeishi maisha ambayo unaenda kwa jirani au kwa ndugu au kwa ndugu yoyote yule, ndugu wa wazazi wako, kwa sababu mzazi wako ni maskini, unaambiwa ukaoge kwanza kuingia ndani kwao ili uangalie TV. Tumeishi kwenye maisha ambayo hata TV za chogo wazazi wetu walikuwa hawana uwezo wa kuzinunua. Lakini tumeishi kwenye maisha sio nikusimuliaje. Tumeishi kwenye maisha ambayo hata tukiomba kwenda likizo kwa ndugu tunanyanyaswa kiasi kwamba mpaka tunatamani wazazi wetu wasingekuwa na zile hali ambazo walikuwa nazo. Ushaifika kwa ndugu kipindi, naongelea kipindi mdogo. Ushaifika kwa ndugu kipindi mdogo, unafika pale ndugu zako unaishi nao vizuri tu, mnacheka nini, baadaye kikaonekana kitu hakipo, hata kikombe tu hakijaonekana. Sasa mbona hizi tabia Kisii siku zote hazikuwepo?
Hizi tabia hazikuwepo humu ndani.
Hazikuwepo humu ndani, ni nani huyu? Sasa hayo ndo maisha ambayo nimetokea. Nimetokea maisha ambayo ugali unakata na nyanya. Yaani ugali na nyanya unakata, unaweka chumvi, unakula. Yaani ugali na kachumbari. Kuna muda mwingine unakula ugali na chumvi. Sisi ndo watoto ambao tunatumwa na mama kwenda kuomba unga, chumvi, sukari kwa jirani na tunanyimwa. Sio, umenielewa? Sisi ndo watoto ambao tumezaliwa kwenye familia ambayo usipojipambania hata ukiwa mdogo huli. Sasa hivi kwa stage niliyofika ya kuwa na uwezo hata kusaidia yatima, kusaidia wajane, kusaidia wengine nao wa empower, wabadilishe maisha yao. Kuna watu wengi ambao wamefanikiwa kupitia mimi. Lakini pia kuna watu wengine wengi wako mitandaoni. Kuna watu naweza nikawaita ni wapumbavu kwa sababu kuna watu wanatapeli watu kupitia jina langu. Ukiingia Facebook, Instagram, TikTok unakuta akaunti za Chief Godlove ni nyingi, alafu wanawadanganya watu kwamba wao ni Freemason. Na kila siku nimekuwa watu nawakataza. Hata kwenye interview nawaambia jamani, mimi sio Freemason wala sihusiani nayo mambo. Umenielewa? Lakini unakuta lijitu limetapeliwa. Linakuja chief, mimi nimetapeliwa, nilituma namba kwa jina linaitwa John. Unaambia wewe fala, mimi naitwa John. Hapana, sasa nilikuwa nakutafuta, sasa unajua shida, una shida sasa unatapeliwaje? Yaani una shida unatapeliwaje? Umenielewa? Na ukiona mtu katapeliwa, jua kabisa alikuwa na tamaa. Hakuna mtu ambaye hana tamaa akatapeliwa. Kwa sababu mpaka ukaenda watu wakakwambia jiunge Freemason utakuwa tajiri, unaenda na upumbavu wako, unabeba na mbichi wako, unaenda unampa. Yaani mtu ambaye ilikuwa inatakiwa yeye ndo akupe hela, unaenda kumpa hela. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, kanyumba kake kenyewe akaeleweki, akana mbele wala nyuma, alafu anakuambia atakufanya wewe uwe tajiri, na unabeba hela zako na mali unampelekea. Unaenda kwa mchungaji au shehe au nani, anakwambia utakuwa tajiri, unabeba vitu vyako unampelekea. Sasa huo utajiri unaupata vipi? Sio, umenielewa tajiri? Kwa hiyo utajiri uko kwenye nafsi za watu, lakini watu hawafanikiwi kwa sababu wana tamaa. Umenielewa? Mimi na imani yetu ambayo mimi na tunaiamini na watu wangu, hatuamini katika mtu mwingine. Tunajiamini kwanza wewe binafsi. Yaani mimi nawasaidia watu kujifungua wao wakajitibia wenyewe, lakini pia wakawa na uwezo wa kuutafuta utajiri ulio ndani yao wao wenyewe. Kwa sababu hata mimi nikitaka wewe uwe tajiri, nikikupa wewe leo milioni 100, hautakuwa milionea, utakuwa ni Isco mwenye milioni 100. Lakini ndani ya wiki kama wewe kiwango chako ilikuwa ni 500,000, ile milioni 100 itapotea. Ndio wale wanasema mimi napata pesa sana lakini zinapotea. Upati pesa. Pesa zinapita kwenye mkono wako kwa sababu uwezo wa wewe kuimiliki ile milioni 100 bado hujafikia. Ni lazima kuna challenge upitie hapa katikati zikukuze kichwa ndipo uweze kuzimiliki milioni 100.
Wewe ushazipitia hizo challenge ile kuwa zinapita pita?
Yaani ile zile challenge za unapata hela zinapotea.
Maybe unaumwa, maybe sijui nini nini, ushapita hizo level?
Ya, nishapita sana huko. Shapita sana, lakini sasa hivi sio level zangu. Alafu sio mimi tu. Hata watu ambao mimi nawasimamia. Hakuna mtu ambaye mimi namsimamia akaja kwako akakwambia eti mimi bado tatizo la nikipata hela zinapotea bado linaendelea. Huyo anakuwa ni mpumbavu na hayupo kwenye familia yetu. Hayupo kwa sababu wote walikuja wakiwa na matatizo. Lakini walipofika ni ngumu sana Msaada uko nao ndani ya nyumba yako, alafu unaenda kuomba kwa jirani. Ndivyo watu wengi wanafanya. Mtu ana uwezo ndani yake, lakini hajiamini, anaenda kumwomba msaada mganga wa kienyeji, anaenda kumwomba msaada prophet au shehe. Umeelewa? Sio mbaya kwenda kuwafuata, lakini unatakiwa ujitambue kwanza wewe, nguvu yako iliyo ndani yako. Je, wewe binafsi unajionaje? Ukijiona mnyonge, watu wa nje hawawezi wakakufanya wewe uwe jasiri. Lazima ujasiri uanzie ndani yako. Hata kama unaumwa, ile dawa unayopewa sio dawa inayoenda kukutibia. Kinachoenda kukutibia ni ile imani uliyoiweka ndani ya dawa na kuamini kwamba ukinywa utakuwa sawa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ile dawa ni kitu ambacho kinaenda kukuaminisha. Ni sawa na leo hii unaweza kukuta mganga sio mganga wala nini, ni tapeli tu. Anaenda anachukua dawa sehemu, mtu anaumwa anaambia kunywa hii utaenda utapona. Kwa sababu yule mganga kamdanganya danganya na nini, mtu anaenda kweli anapona. Yule akitoka anaenda kuambia watu kule yule mganga kweli. Sio, umenielewa? Ni kwa sababu ya ile imani. Umenielewa tajiri? Kwa hiyo watu wengi wanapoteza, nakupa sasa fact ya watu wengi wanapoteza hela wapi? Watu wengi wanapoteza hela kwenye hofu. Yaani watu wamejawa na hofu. Sasa kwa mfano kama mimi, jana nimesema hata nikifa leo sio mbaya. Kwa nini? Kwa sababu sina cha kupoteza. Yaani mimi mtu yeyote ambaye atataka kunipoteza, it means na yeye hawe yuko tayari kupotea. Kwa sababu tunapotea wote. Yaani huwezi ukaenda kunipeleka mimi njia ambayo wewe upiti. Yaani tunapita wote pamoja kwamba okay twenzetu. Wewe unataka uniangushe mimi? Twenzetu huko. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kunishusha kwa maksudi. Yaani kwamba eti mimi nimeamua kwa sababu mimi ndo fulani chifu namshusha. Unanishusha vipi ndugu yangu?
Hapo hapo Chief, sorry. Nitaka nijazie kitu hapo hapo. Chief, kuna maisha ambayo umetokea, umefanikiwa, umetoboa, umepata nafasi, tuseme maisha umeyapata, lakini pia wapo watu wanahangaika na maisha na wewe unawaelekeza watu kuhusu namna ya kufanikiwa kwenye maisha. Watu, kuna kauli ambayo watu wanaibeba na huwa wanaizungumza kwamba hakuna mtu anayefanikiwa kwenye maisha bila kuwa na mwanamke nyuma yake. Yaani kila mafanikio ya mwanaume yanachagizwa na mwanamke nyuma yake. Chief Godlove.
Sababu ya kumpa utulivu pia wa kiakili.
Yeah. Kwenye mafanikio ya Chief Godlove pia kuna mwanamke ambaye yupo nyuma yake, na kama yupo ni nani na anafanya nini?
Okay, kwenye kila mafanikio ya mwanaume yana mwanamke mwenye akili nyuma yake. Yaani ukiona mwanaume yoyote amefanikiwa, jua kulikuwa kuna sacrifice ya mwanamke ambaye aliamua kuacha mambo yake na kumsupport huyo mwanaume. Wanaume wengi huwa wanageuka pale ambapo wanakuwa tayari wameshajipata, wanawasahau wale wanawake ambao walikuwa wana grind nao. Umeelewa? Nakupa mfano. Mimi kuna challenge nimezipitia hapo katikati, ingawa kwenye kamera naweza nisionyeshe, lakini ile challenge unakuta watu wanakuattack kwenye vitu ambavyo sio vyako. Mfano, kuna kipindi ilitokea sekeseke, oh chifu ana hela mbao nini, kila kona unakuta huku unavutwa huku unavutwa unavutwa. Sasa ukishakuwa kwenye ile situation, kama utakuwa hauko mwanamke strong, unapotea. Umeelewa? Kwa hiyo mwanamke ana mchango mkubwa sana. Hakuna mwanaume ambaye atafanikiwa kama atakuwa na mwanamke mpumbavu nyuma yake. Umeelewa? Mwanamke mwenye akili huwa anamjenga mwanaume kuwa jasiri na mwenye kujiamini. Pale ambapo mwanaume anakuwa amekosa imani, amekosa hope, anatakiwa awe na mwanamke ambaye anampush kwamba sikia, mume wangu unaweza, simama, mbona wewe unaweza, yani yule wa kumpump. Lakini ukipata mwanamke ambaye anakuambia wewe vipi, wewe nani na wewe, wakina chifu wameshindwa ukaweze wewe kenge, tunalala na wewe hapa njaa. Sasa hauwezi ukafanikiwa kwa sababu tayari anakuwa anakuharibu kichwani. Umenielewa?
Nafikiri tokea kwenye story yako ya mbao hiyo
Yeah.
kwamba kuna mwanamke pia ambaye ndiye aliyechangia kukurudisha kwenye ramani na kukuweka sawa.
Sio kunirudisha kwenye ramani. Ni mwanamke ambaye alikuwa, mimi sijawahi kutoka kwenye ramani. Yaani mimi hata ufanye nini kunitoa kwenye ramani haiwezekani. Lakini ni alikuwa na mchango wa kunipush kwamba kaa kimya, hutakiwi kuwaonyesha watu kwamba wewe unazo. Waache kama walivyo, baadaye watakuja watajua, wape muda. Umeona? Kwa hiyo kuna nikaja na ile kauli kwamba wewe wape muda watu, wasipokupenda wape muda, wakikuchukia wape muda, wakikuona ufai wape muda. Kwa hiyo muda ndo kitu kizuri. Umeelewa? Kwa hiyo mtu yote akikufanyia kitu chochote unampa muda, ila mwanamke mwenye akili amfanya mwanaume kuwa jasiri na mwenye mafanikio, lakini mwanamke mpumbavu umuua mwanaume. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuwe makini sana na wanawake ambao tunaingia nao kwenye mahusiano, kwa sababu mwanamke wako ndiye mtu anayekude, yani ile ndo picha yako. Mfano, mimi leo hii Siwezi kutembea na mwanamke ambaye haeleweki. Hata kama atakuwa haeleweki, it means mimi nitatakiwa kuingia kwenye fault ya kumfanya aeleweke. Umeelewa? Kwa sababu mwanamke wangu ananidefine nje. Yaani mimi nisipokuwepo, mwanamke wangu anatakiwa abebe image kama ya mimi nilivyo. Yaani mwanamke wangu anatakiwa aendane na mimi. Akitoka nje ana gari yake, ana maisha yake, ana ofisi zake, ana duka na nini. Umenisoma? Hata kama hana duka, lakini mimi si ndo, kwa sababu mwanamke yoyote shughuli yake ni mwanaume wake. Yaani achana na biashara sio nini, mimi mwanamke wangu biashara yake ya kwanza ni kuhakikisha ananipa mimi raha kwanza na amani. Sio, ananipa furaha na amani. Kwa sababu furaha na amani ni vitu viwili tofauti. Lakini ananipa furaha na nini? Na amani ya moyo.